Katika jambo Watanzania walitoe kwenye akili zao ni kuona Diamond na Harmonize wanagombana. Yaani msichokijua ni kwamba Diamond na Harmonize kwenye mitandao ya kijamii ni wasanii ambao wanaigiza kuonyesha kwamba kuna utofauti unaoendelea kati yao. Na kitu kikubwa ambacho usichokijua ni kwamba Diamond ndo aliyemshauri Harmonize apambane afanye kolabo na Alikiba. Yaani hizo ni za chini ya kapeti, kama haukujua na ukufahamu ya kwamba Diamond alikuwa anamsisitiza kwamba Harmonize atimize ndoto zake za kufanya kolabo na Alikiba, ili mradi pia aendelee kujipima na aendelee pia kuona jinsi namna gani ambavyo muziki wa Bongo Flava unafanywa kwa njia tofauti tofauti na kwa wasanii tofauti tofauti ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo yani kwa wale wanaoona kwamba labda kuna bifu, kuna ugomvi kati ya mtoto na baba yake, ni kitu pia ambacho hakipo kabisa. Toa wazo hilo la kwamba Diamond anamchukia Harmonize, toa kabisa wazo la kwamba Harmonize anamchukia Diamond. Wanapendana, wanakubaliana, wanashauriana. Na Harmonize sasa hivi, yani katika kitu ambacho labda haujawahi kukifahamu ni kwamba haipiti wiki ama wiki mbili bila Harmonize kumtafuta Diamond na bila Diamond pia kuwasiliana na Harmonize. Kwa hiyo simu zinaita, wanashauriana na wanapigiana simu kama kawaida, sema tu hawataki kuonyesha katika mitandao ya kijamii kutokana muziki wa Bongo Flava sometimes unahitaji pia challenge na unahitaji pia kuona game likiwa linachangamka kwa wasanii kuonekana kwamba kuna mabifu yanayoendelea, kwa kuwa Harmonize anavyomwongelea vibaya Diamond ama anavyomwongelea kwenye jambo fulani, alafu Diamond akawa anakaa kimya, yani game la mziki linaendelea kuwa ni tamu, kwa kuwa kuna mmoja ambaye anaamua kukaa kimya alafu mwingine anaamua kuzungumza. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anatetea upande wa msanii ambaye anamuona yuko sahihi. Kuna wale ambao wanamsifia Diamond kukaa kimya na kuto kumjibu Harmonize, alafu pia kuna wale ambao pia wanasupport kuona Harmonize anamsema vibaya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndo jinsi soko linavyoenda la mziki wa Bongo Flava, lakini hakuna ubaya wowote wala ugomvi kati ya Diamond na Harmonize. So cha msingi tukutane kwenye upande wa comment bwana. Hii hapa ni Hatuboy Media. It's your favorite young king Hustlerman Talent and this is how we do ndani ya Hatuboy Media.